Tumeingia na hofu kubwa sana kwa sababu eneo lililotokea tukio na wakati lililotokea. Kwa hivyo kila mmoja sasa hivi yuko kwenye alert. Lakini kikao cha leo cha asubuhi, Spika confidence aliyotoa na hoja ya Mheshimiwa Bashe ya kutaka kwamba ili jambo lijadiliwe na kamati ya kudumu ya bunge ya wanaita ya ulinzi na usalama, kwa kweli ni njia moja ambayo naamini tutapata mwanga mzuri kuhakikisha kwamba tunarudi tena kwenye amani yetu tuliyokuwa tunayo.
Hapa pole kwanza viongozi wenzangu wote kwa tukio la jana. Of course limetupa taharuki kubwa sana sisi kama wabunge. Pamoja sisi kama wabunge tunatofautiana na itikadi za kisiasa, lakini tukio lilompata mwenzetu jana linaweza likanipata mimi, linaweza likampata mtu mwingine yoyote. Lakini kikubwa sisi kama wabunge leo tumeiomba kamati ya ulinzi na usalama ikae na vyombo vya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba inalinda usalama wetu, lakini pia unalinda usalama wa nchi yetu, lakini na amani inayotawala katika nchi yetu. Tunaimba kwamba tunahitaji kwamba Tanzania ya viwanda hiyo zikapatikana pasipokuwa na amani katika nchi yetu. Ila kikubwa vyombo vya usalama vifanye kazi yake, na tunaamini naweza kufanya hivyo.
Laani kwa nguvu zote kitendo kilichotokea jana kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu ni kitendo ambacho kwa hali inavyoonekana sasa kinaweza kumtokea mbunge yoyote yule, haijalishi chama gani uliko. Na jambo kubwa tu hapa, kama ambavyo viongozi wamekwisha sema, hatumnyoshei mtu yoyote yule kidole, lakini usalama wetu unaonekana uko mashakani. Kama usalama wetu uko mashakani, ni wajibu sasa wa chombo hiki, kama ambavyo leo Mheshimiwa Spika ameshauriwa na ameona umuhimu wa kamati ya ulinzi na usalama kukutana na kuita vyombo vyote vikubwa vinavyohusika na masuala ya ulinzi na usalama waweke mjadala ambao utasaidia kwanza kuelewa kwa nini matukio haya yanatokea.